Sasa ukiangalia barua ile ya kwanza ambayo kama unayo Mwanaidi utanisaidia kuisoma, ile ya kuahirisha mechi ya bodi. Kama unayo haraka hapo utanisaidia ili mimi nikisoma tukichambua na hii ambayo majibu wamewapa Young Africans na ile barua ya kuahirisha mechi.
Young Africans.
Sio kama tuko sawa sawa.
Tupate kwanza ile ya
Tupate ile ya kuahirisha walivyoiandika bodi na haya sasa, manake naona kama kuna mkanganyiko kidogo. Kama majibu ndio haya tunayoyaona bodi wamewajibu Young Africans, tunalazimika kusoma ile barua ya kuahirishwa kwa mechi siku ile.
sahihi
Kwa sababu hapa bodi wanatuambia kwamba sababu za kuahirishwa kwa mechi mchezo zilikuwa ni za kiusalama, unaona, ambapo kulikuwa na tuhuma za rushwa. Sasa lazima tujue hizi tuhuma za rushwa vipi, vitisho na kasoro za kiusalama. Hivyo ingekuwa ngumu kuruhusu mchezo uendelee, ambapo ungeleta kasoro kabla, wakati na baada ya mchezo. Hizi tuhuma za rushwa zipi?
Zipi?
Za kiusalama zipi? Ambazo hizo za kiusalama zilishindwa kutolewa na wanausalama wenyewe, kwa sababu swala likifika la kiusalama sasa linakuwa katika ngazi ya usalama.
ya
Sijui kama mnanielewa wakuu wangu.
Kabisa ya.
ya
Hii ulizungumzi wewe na wao wana usalama ndio wanasema jamani, kwa mfano wana usalama wanatuambia bwana, na wanakuwa hata polisi wanatuambiaga bwana, jamani, mnaenda uwanja wa Mkapa, tunaomba watu msiende na silaha, tunaomba nini, wanatoaga taarifa, tumejipanga vizuri kwa ajili ya kuhakikisha ulinzi na usalama.
ya
Umeona bwana, kila mtu atakayekwenda kwa ajili ya kuangalia mpira na kuondoka salama. Sasa za kiusalama hizi zipi ambazo mechi ikaahirishwa saa 8 mchana, jua la utosi linawaka?
Na siku ya mchezo Maulid, mashabiki waliingia uwanjani na watu walitoka pale
Na watu walitoka na wakatoka salama.
na wakatawanyika,
Mpaka ile timu moja iliingia pale uwanjani ikafanya mazoezi na mashabiki walikuwepo pale, wengine mpaka walikuwa nje, wengine waliingia ndani na wakaondoka, hakuna hata mmoja umesikia nini
fanya pasha
alopitia kadhia yoyote.
kadhia ambayo labda tunasema hili tatizo la kiusalama limemtokea.
mtokea, sababu mechi ilikuwa ichezwe saa 1:15. Watu wameingia uwanjani tangu saa 8, hakukuwa na kadhia yoyote na watu wameingia salama. Timu mwenyeji ilifika na ikatrain na hakukuwa na hitilafu
Umeipata ile barua?
Ndio nilikuwa naipitia hapa.
yoyote.
Hebu ipitie sababu alizozitoa ni nini katika ile barua na majibu haya ambayo tunayasoma, maana lazima twende neno kwa neno kidogo.
Haya. Nianze labda katika ambapo imeanzia para ya pili kwamba
Hiyo barua ya kuahirisha mechi. Sawa, sawa. Naam,
kutoka katika hiyo kamati ya uendeshaji na usimamizi wa bodi ya ligi.
tupe.
Sasa katika shauri hilo klabu ya Simba iliandikia barua bodi ya ligi kueleza tukio tajwa hapo juu, huku ikieleza nia ya kutoshiriki mchezo huo kwa sababu imezuiliwa kutumia haki yao ya kikanuni kama ilivyoainishwa kwenye kanuni, ikatajwa kanuni hapo ya ligi kuhusu utaratibu wa mchezo. Lakini baada ya kupokea barua hiyo, bodi ya ligi iliwaagiza maofisa wake wa mchezo ambao walishuhudia tukio hilo, nadhani ndo baada ya taarifa hiyo kutolewa ilitoka kwa hao maafisa, kutuma taarifa ya tukio haraka ili hatua zinazostahili ziweze kuchukuliwa, ikiwemo kuitishwa kwa kikao cha dharura cha kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi. Sasa baada ya kupitia taarifa mbalimbali zikiwemo za maofisa wa mchezo na vyanzo vingine, kamati ilibaini kuwa klabu ya Simba wakati ikielekea kutumia haki yake ambayo imeainishwa kwenye kanuni hiyo ambayo imetajwa, haikuwasiliana na ofisa yoyote wa mchezo, timu mwenyeji wala mamlaka ya uwanja kuhusu nia yao ya kufanya mazoezi katika uwanja huo ili maandalizi ya kanuni yafanyike. Kwa hiyo kamati ilibaini kuwa walinzi ambao baadhi walifahamika kwa sura kuwa ni wa klabu ya Yanga Walishiriki tukio la kuzuia basi la klabu ya Simba kuingia uwanjani kinyume na matakwa. Kanuni pia ikatajwa hapo ya ligi kuhusu taratibu za michezo. Yes.
Sasa mmegundua chochote?
Hizi ndo sababu kuu ambazo zilitajwa awali.
Zilitajwa.
Moja ni Simba kuto kufata mwongozo ili kupata haki yao ya kikanuni. Lakini kosa pia la upande wa pili ni kwamba walionekana pale makomando ambao ni wa Young Africans.
Makomando
Hizi sababu zilizokuja kusomwa na zilizotolewa na bodi hapo bado unazo?
Nazo. Niende nazo?
Tunaziomba kidogo.
Nizisome.
Yeah.
Moja, mechi iliahirishwa saa 8 na bodi, ambapo baada ya bodi kwanza hapakuwa na afisa yoyote wa mchezo, kwa sababu haya ni maombi Yanga walikuwa wanajibiwa kuhusiana na kutaka hizo pointi zao tatu.
Ndio. Tatu, yes.
Hapakuwa na mtu yoyote wa nini wala nini. Hakuna taratibu zozote zilizofanyika uwanjani kwa mujibu wa kanuni ya 17 ikiwemo timu kukaguliwa, wamejibiwa hivyo hivyo hawezi kupewa alama tatu. Bodi ilishindwa kuruhusu mchezo uchezwe, sio kwa sababu Simba aligomea mechi hapo sasa. Umeona? Bali kupitia kamati ya saa 72 ikaamuru kupitia sababu mbalimbali za kikanuni kuahirisha mchezo huo baada ya kupokea pia ripoti mbalimbali kutoka kwa maafisa wa mchezo huo.
Maafisa wa mchezo walitoa ripoti zao.
Walitoa ripoti zao.
Bodi ya saa 72 walipozipitia wakaona hapa mchezo kupigwa ni
Unaona?
Ndio.
Na Yanga pia wanaambiwa hakuna kanuni inasema klabu mgeni anapaswa kuwataarifu wao kwamba wanakuja kufanya mazoezi. Sijui umo katika eneo hilo waliambiwaje kwamba Simba hawakufuata
Hawakufuata
Hawakutoa taarifa,
mwongozo, hawakutoa taarifa kwa ikiwemo kwa wamiliki wa uwanja, klabu mwenyeji.
klabu mwenyeji.
Umeelewa?
Ndio.
Sasa hapa wameambiwa kwamba hakuna kanuni inasema klabu mgeni anapaswa kuwataarifu wao kwamba wanakuja kufanya mazoezi. Hivyo swala la mawasiliano ni mwongozo tu wa bodi. Hivyo Simba haikuvunja kanuni kutowasiliana, bali ilivunja miongozo.
Sahihi.
Simba ilivunja miongozo, sio kanuni.
Mwongozo. Sahihi.
Yanga wamejibiwa kuwa hawatopata hizo alama tatu kwa kuwa sababu za kuahirisha mchezo zilikuwa ni za kiusalama. Hapo zimeelezwaje? Za kiusalama, ambapo kulikuwa na tuhuma pia za rushwa, vitisho na kasoro za kiusalama, hivyo ingekuwa ngumu kuruhusu mchezo uendelee ambao ungeleta kasoro kabla, wakati ukichezwa na baada ya mchezo kuisha. Hapo wamesemaje sababu?
Katika haya maelezo ambayo mengine unayatoa Maulid hapa hayakuainishwa.
Hapo hayakuainishwa.
Labda ni baada ya kamati kwenda kukaa na
Lakini pia Yanga wametupiwa lawama, wameangushiwa zigo la lawama kwamba na bodi kitendo chao cha kupeleka timu uwanjani wakati mechi imeahirishwa, wameambiwa ni kinyume na kanuni ya 47 kifungu cha 18 na imeonyesha kupingana na mamlaka. Mbona cheka wewe, mamlaka bwana. Unajua wewe usifanye mzaha bwana. Tuko kwenye kipindi hapa. Ni mamlaka bwana. Umeona bwana?
Ndio.
Kuhusu gharama za mchezo ambazo Yanga wameziingia, bodi inasema itazishughulikia kikanuni. Sasa hapa kuna watu ambao walilipa mzigo wao, watu walilipa pesa zao kuingia uwanjani.
Sahihi.
Hapa ndo kizungumkuti kilicho. Unaona bwana, hapa ndio kuna kizungumkuti kwelikweli. Mwisho bodi inawaambia Young Africans, jiandaeni au fanyeni maandalizi mema kwa mchezo ujao wa dabi ambapo utapangiwa tarehe rasmi. Msikia makamu wa rais wa Yanga wewe Nasri, wewe mwenyewe ulimsikiaga, alikwambia kwamba baada ya ile alikwambia yeye hadhani kama kutakuwa na dabi nyingine.
Arafat. Nyingine.
Hizi ni taarifa njema kabisa kwa wewe uliojiajiri na kukupa fursa ya kuna. Sasa kule nikifanya kile kipindi cha magazeti huwa nawauliza wazee wangu, tumwage maji wazee? Lakini huku sio kumwaga maji, huku mambo tunayaweka hadharani. Hebu tueleze barua hii umeielewa vipi bwana Hatimu, ya bodi kwenda kwa Young Africans?
Bodi, mzizi wa matatizo yote umeanzia kwa bodi na barua walioitoa, barua ambayo wameitoa ina usahihi kwenye maelezo na kwenye kanuni ambazo zimeandikwa, lakini imetumika kama sehemu ya kufukia kosa kubwa ambalo wao wenyewe walilianzisha, Maulid. Kwa sababu nafikiri ukitoa sababu moja tu ya kiusalama ambayo labda inawezekana sababu ambazo zinakusudiwa za kiusalama ni za siku moja kabla ya mchezo, labda kama ndiyo reference inatoka pale kwamba waliokuwa wanataka kwenda kufanya mazoezi, zile ghasia zilizotokea, labda kama na masuala ya rushwa ambayo yamezungumzwa kama yametokea katika nyakati zile, probably inawezekana usalama waliokusudia wao labda ulikuwa umelenga pale, kwa maoni yangu mimi. Lakini ukizitazama sababu zingine zote, of course zina make sense kikanuni, lakini wao walifanya makosa ya msingi ya kushindwa kusimamia kanuni ambazo zilitakiwa kuuongoza mchezo kuchezeka kama ulivyopangwa kwenye ratiba. Ndipo wanajaribu sasa kuja kujustify kwa kutoa sababu zingine za kikanuni, kujaribu kuwabana walioamini wana haki mwisho wa siku. Kwa sababu ukitazama sababu ya kwanza kwamba hakukuwa na afisa wa mchezo, huwezi kupewa alama 3, ni kweli. Huwezi kukataa, yani kama afisa mchezo hayupo ni kweli huwezi kupata alama 3.
Ndio.
Kama
Yani zifuatwe mpaka zile taratibu zile za kama tulivyoziona katika mechi za Malek na Ahli.
Ndio.
Pia imezungumziwa issue ya kwamba umekwenda uwanjani kinyume na utaratibu, is true, lakini mzizi wa matatizo yote haya ni wao wenyewe kwanza kushindwa kukiendesha chombo chao katika utaratibu uliotakiwa. Ule mchezo wao walikuwa na nafasi kubwa yani walikuwa wanaweza kufanya mambo yakawa ni rahisi zaidi kuliko hichi ambacho kimetokea. Kama ile mechi bodi wangesema ichezwe na isingechezwa mfano, yani kama wao msimamo wao ungebaki kwamba hatutoi barua yoyote, tumetangaza mechi inachezwa, tunasubiri muda wa mchezo usifike, muda wa mchezo ufike. Mathalan kama mechi isingechezwa, maelezo ya bodi yangetakiwa kuwa machache sana, Maulid. Yani kama wao wangeamua kunyamaza kimya, kuacha ratiba itekelezwe kama ambavyo ilikuwa inajulikana siku ya mchezo, hata maelezo yao ya kutoa yangekuwa ni madogo sana kama ule mchezo usingechezwa. Hao ambao walitishia kama wasinge labda wasingetokea mathalan na vitu kama hivyo vingetokea, maelezo ya bodi yangekuwa ni machache sana. Lakini bodi wanataka kujieleza na maelezo mengi, lakini sio kwamba kuna uongo kwenye maelezo yao, lakini tatizo kubwa walilianzisha wao. Sasa mwisho wa siku ni kama wanajaribu kulifukia ili tatizo kwa kuweka vipengele vingi ambavyo hatuwezi kuvikataa, lakini mzizi wa tatizo unaanzia kwa wao, kwa sababu mechi haikutakiwa kuahirishwa. Yaani wao hawakutakiwa kutoa statement ya kuahirisha ile mechi. Sasa kwa sababu wametoa ile statement, inabidi watumie kanuni zingine ili kujaribu kujustify kile ambacho wao wamekisimamia ambacho hakikuwa sawa. Yaani wamejaribu kutumia kanuni kujustify kosa walilolifanya, lakini kosa, yani ukishafanya kosa ukajaribu kutumia kanuni, hata kama zina ukweli zile kanuni, sisi tutarudi pale pale kwamba kwanza tuanzie na shida ilipoanzia. Mambo mengine haya yanaweza kuangaliwa baada ya lile tatizo ambalo limetokea. Kwa hiyo tatizo wamelianzisha wao wenyewe, Maulid. Mimi hivyo vifungu ukivisikiliza vina ukweli, ni kweli kabisa. Hata hicho ambacho kimezungumzwa kuhusu usalama, nafikiri watakuwa wana refer siku moja kabla ya mchezo, lakini mzizi wa tatizo ni wao, na ni kama vile wanajaribu kufukia kosa walilolifanya kwa kutumia kanuni zingine kwenye maelezo ambayo wameyatoa kwa klabu ya Young Africans.
Bwana Nasri, unasemaje? Haya tumeyaona kwa Bwana Hatimu, wewe unasemaje?
Ndio. Nimesikia kilichozungumzwa hapo na kanuni zilizotumika na umekuwa ni mjadala wa muda mrefu kusema ukweli.
Lakini walichoamua kukifanya bodi ni kutupeleka maji marefu. Wameamua kutupeleka maji marefu, maji ambayo mimi binafsi yangu siwezi kuyathibitisha wala siwezi kuyakanusha. Sababu ambazo wamezisema hapo ni sababu za majaribio sijui ya rushwa na ishu za kiusalama. Sasa mimi binafsi yangu siwezi kuthibitisha hayo, lakini dakika ya mwisho ndio hivyo, inawezekana wakawa wameweka hizo sababu kama kuwafunga watu midomo, kwa ajili wanajua watu wengi hawana uwezo wa kuthibitisha hayo mambo. Mimi binafsi yangu siwezi kuyathibitisha hayo. Kwa hiyo kama siwezi kuyathibitisha na kuwa sina haki ya kusema kwamba ni kweli ama sio kweli. Lakini ndio hivyo kwenye akili ya kibinadamu sasa, unaposema kwamba kulikuwa kuna issue ya kiusalama na kuna watu walifanya shughuli zao pale kwa muda ambao uliotakikana mpaka wakaondoka na kutokea chochote, ndio hapo watu watakuja kujiuliza kwamba, na unajua hiyo sababu za kiusalama wao wamekwenda kurifaa na kanuni ya nini ile wasema, sijui kuna kanuni ambayo walisema wameitumia kusitisha huu mchezo, ile kanuni ambayo inaingia kama masuala ya kiusalama sijui nini. Kuna kanuni walisema kwamba ndo wameitumia sijui bahati mbaya sijui yani kuna kanuni hapa
Imetotoka hiyo sote.
Wameitumia?
hiyo ambayo wanasema sijui ikitokea kitu cha nini sasa,
Kwa nirudie kuisoma ile.
rudia.
Wewe nirudie ni kusomee. Kwa maana bodi ilishindwa kuruhusu mchezo uchezwe sio kwa sababu Simba aligomea, bali kupitia kamati ya saa 72 iliamuru kupitia sababu mbalimbali za kikanuni kuahirisha mchezo baada ya kupokea pia ripoti mbalimbali kutoka kwa maafisa wa mchezo. Lakini kingine wanasema kuhusu kanuni gani wanaizungumza?
Wanaposema linapotokea swala la kidharura, dharura, so kuna kifungu anasema linapotokea jambo la kidharura wanakuwa yes, wana haki ya kusimamisha huo mchezo.
Labda dharura. Sasa of course hakutokea dharura yoyote.
Haikutokea dharura yoyote, lakini sasa wao ndo wamekuja kutumia hiyo kusema kwamba kulikuwa kuna matatizo ya kiusalama,
Kiusalama wamebainisha hapo kiusalama na tuhuma za rushwa, vitisho na
na tuhuma za rushwa, vitisho,
unaona bwana. Sasa sisi hatujui tuhuma za rushwa zipi, za nani,
na zilikuja kwenye engo gani?
zilikuwa engo gani?
Kwenye kingo gani ya?
Kwa sababu unajua ukimjibu mtu tu jumla jumla hivi, yani ni kama bora nimewajibu tu, yani bwana funika funika.
Liende, bora liende.
Ya,
Bwana, tuhuma za rushwa zilikuja hapa zikieleza hivi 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 na hivi, na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa tulizungumza nayo na nini, na wao ndo wakatushauri hivi na hivi na hivi. Maana eleza na utoe na nani. Kuhusu usalama tulizungumza hivi, usalama ulikuwa hivi hivi, na tukashauriana na polisi, tukaongea na kamanda labda hivi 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 na hivi na hivi na hivi. Unaelewa bwana? Yaani twende hatua kwa hatua, tusiweke vitu general, matokeo yake tukawa tuna unga unga tu.
ya
Kwa sababu hawa watu huu ni mpira.
kwanza
Unajua huu ni mpira, na watu walitumia pesa zao kwenda wengine walijiandaa, wengine walitoka mikoani, wengine walikuwa ni shabiki wa Simba, alikuwa shabiki wa Yanga, alikuwa shabiki sio nani.
kabisa
Wote hao watu wote wanaingia humo. Maana watu wametumia muda wao, watu wametumia akili zao, watu wametumia maandalizi yao. Unaona bwana, watu wengine katika televisheni huko wamelipia pesa zao ili matangazo yaruke siku ya mechi ile. Watu wamefanya maandalizi, watu wamefanya branding uwanja. Sasa ukija lazima uje na hizi sababu umeziweka vizuri. Umeelewa bwana?
ya
Hii maana usifanye mzaha mzaha. Hapa tuzungumzi mzaha. Sisi tumekaa hapa tufanye mzaha pia. Tunawakilisha wasikilizaji wetu wanatusikiliza ili tuichanganue hili jambo.
Sasa hapo sisi
Sasa unapotueleza sisi tukijuujuu tu hapa sababu mbalimbali za kiusalama, sababu za kirushwa, Sababu sijui za nini, vitisho. Haya mambo vitisho gani? Vitu gani hivi? Tuje hapa tuzungumze vitu vya vinavyoeleweka,
Na Maulid,
Kabisa hizi.
sifungeunge tu.
mimi kwa mtazamo wangu, namna pekee ambayo bodi wata justify mchezo wa tarehe 8 kutochezwa, na mimi nikawa nimewaelewa kwa 100%, ni kama watakuja na ripoti ambazo zitajitosheleza kuhusu huo usalama ambao umezungumzwa, lakini pia waliotoa rushwa ama waliofanya jaribio la kufanya hicho kitu pia waainishwe na tujue hatua gani zimechukuliwa baada ya hapo.
Ndio. Ehe. Ndio. Tujue.
Nafikiri hizo ndo zitakuwa sababu za msingi ambazo tunaweza tukakaa tukasema okay, kwa sababu swala la rushwa na kulingana na maelezo ambayo yamebainishwa ni kwamba of course rushwa siku zote huwa katika masuala ya mchezo wa mpira wa miguu ni kitu ambacho kinafanywa awali ya mchezo ili kujaribu kuathiri matokeo ya dakika 90. Kwa hiyo kama ni kweli hicho ambacho kimezungumzwa kwamba kulikuwa kuna viashiria ama chembe chembe za rushwa, ina make sense kwa upande wangu, kwa sababu rushwa ikifanyika inaathiri moja kwa moja mchezo. Yaani swala la rushwa na kama labda linanasibiana labda na swala la upangaji wa matokeo, mfano vikifungamana hivyo vitu, kwa sababu rushwa kwenye mpira maanake inalenga kupanga matokeo obviously. Hakuna rushwa ambayo inalenga kitu kingine hapo. Unapofanya rushwa kwenye mpira maanake unalenga kupanga matokeo ambayo yatafavor upande fulani. Sasa hicho ni kitu ambacho kinaweza kuathiri outcome ya mchezo, na kama ni kweli wao waliona kuna viashiria vya hicho kitu, basi waje na ripoti ambayo itajitosheleza, iainishe ni nani alijaribu kufanya hicho kitendo, ni nani alijaribu kutoa rushwa, ni nani alijaribu kupokea rushwa. Then sasa unaweza, kwa sababu mimi nafikiri hilo swala la rushwa linaweza kujustify mchezo kuahirishwa kwa mtazamo wangu, lakini linahitaji maelezo ya kutosha, la sivyo tutarudi pale pale kwenye hoja yangu ya kwanza kwamba inawezekana tu ni kanuni labda zimejaribu au maneno yamejaribu kutumika ili kuondoa udhaifu ambao wao waliuonyesha kwenye kushindwa kusimamia mchezo kuchezwa, kwa mtazamo wangu.
Unajua wamejaribu tu kutupeleka maji marefu ili tusiwe na la kusema. Lakini mimi nataka nisubiri baada ya hayo maelezeo nini ambacho kitaendelea kwenye ligi.
Yaani
Yani inawezekana wameziweka tu hizo kama hizo sababu ni nzito ambazo zinaweza zikawafunga watu midomo, kutoka watu hawatakuwa na uwezo wa kuthibitisha hayo mambo ambayo wameainisha hapo. Lakini kiuhalisia kama kweli wameenda deep na wameenda kugundua kwamba kuna sababu za rushwa na vitu vya hapo na pale ambavyo vinahitajika labda kufanyiwa research zaidi na kuja na majibu yake. Kwenye ligi yetu kuna michezo mingi sana ambayo imechezwa, ukituliza hivi jicho unahisi kwamba hapa kuna hitilafu mahala, lakini hatukuwahi kusikia uchunguzi wa namna hiyo siku yote ukifanya. Na tunaona kuna mechi nyingi zinachezwa kwa akili tu ya kawaida unasema kwamba hapa inabidi uchunguzi inabidi ufanywe.